Vipi?
Nimemwagia maji bahati mbaya, mama.
Muokota makopo ndio unampigia magoti? Una wazimu au? Aya, amka. Amka ndani. Pumbavu. Wewe naye pita hivi. Muone. Nenda. Kwenda huko. Muone. Nenda. Nini? Yule pale si yule mwendawazimu, kichaa yule muokota makopo? Eh, ndani kwako kupata nini?
Hello.
Wewe kada futi kana makan.
We, njoo hapa. Njoo. Ingia ndani ubadilishe hizo nguo maana zimechafuka. Ingia ndani ubadilishe nguo. Njoo ndani ubadilishe nguo, unaogopa nini? Hebu ingia ndani. Masai. Enda wapi? Masai. Ah, unaye? Kaenda wapi? Wewe Masai. Walinzi wengine sijui wana vichaa. Ah.
Nyingira ibiri. Nyingira ibiri. Rafiki. Wanakimbia nini?
Yule mama ni mchawi yule. Twende.
Labda niende huku chini. Yaani hata sielewi huyu Masai jamani. Kaenda wapi? Ah! Kaka samani.
Bila samani.
Umemwona Masai anapita hapa?
Masai?
Eh.
Hapana, sijamuona.
Haya bwana.
Samani, dada. Kama na kumbukumbu hivi hapo chini hapo kuna Wamasai wanakaaga wengi sana. Kwa hiyo ukifika utakuta Wamasai wengi hapo wanauza ugoro.
Huku?
Eh, hapo chini. Wewe kata kushoto utakutana nacho cha kijiwe hapo kwa chini hapo wanauza ugoro.
Asante kakaangu, nashukuru.
Pole sana.
Haya.
Rafiki. Nguo.
Nguo. Rafiki. Usinisogelee, usinisogelee mchawi.
Usinisogelee nini?
Usinisogelee mchawi.
Wewe una matatizo gani?
Wewe ni mchawi, ondoka.
Nini?
Ondoka, wewe ni mchawi.
Wewe una matatizo gani?
Wewe ni mchawi, ondoka.
Pumbavu.
Mbona umebadilika hivi?
Ni maisha tu.
Nimefurahi nilivyokuona. Na matumaini yangu nilikuwa nikirudi chuo lazima nionane na wewe. Nimekumisi sana.
Nimefurahi pia. Na nimefurahi kukuona kwa mara nyingine. Hakika kwangu ni furaha kukuona mpenzi wangu umerudi.
Natumai umenilindia penzi langu.
Kama tulivyoahidiana, nimekulindia penzi lako. Sijakusaliti mpenzi wangu.
Na kama nilivyokuahidi na wewe kama ulivyoniahidi, nadhani umetimiza malengo yetu. Hakika nilikuwa nakusubiri kwa hamu zote.
Basi twende nyumbani tukapafahamu.
Sawa. Ngoja nikuokotee. Acha nikubebee.
Mbali baby. Mbona hivyo? Kuna shida gani? Usiwaze. Au hujapenda?
Hapa ni nyumbani kwako.
Nyumbani kwetu. Ma!
Na huyu nani?
Boyfriend wangu.
Boyfriend wako? Hebu ingia ndani.
Nini mama?
Ingia ndani.
Mbona sikuelewa umebadilika ghafla?
Naomba uingie ndani. Umenielewa? Kama huyu ni wa thamani kwako, basi naombeni muondoke. Lakini kama mimi mama yako ni wa thamani, naomba urudi ndani. Sijui unanielewa?
Mama, una thamani ndiyo kwangu, lakini na huyu pia ana thamani.
Unaingia ndani uingie? Na kuomba uchague vitu hivi. Nichague mimi au mchague huyo boyfriend wako?
Tuondoke.
Kwenda mzeni. Na nisikuone unarudi kwangu, pumbavu.
Pumzike kidogo. Usiwaze mpenzi wangu. Mamangu anakuwa mkali sana kwangu kwa sababu anatumia pesa nyingi sana kunisomesha. Kwa hiyo hataki niwe na wanaume, anaona nitaharibikiwa.
Sawa, ila naomba nisamehe kwa yote ambayo yametokea, maana mimi ndio chanzo cha kusababisha matatizo yako. Ila mimi napenda nikushauri kitu kimoja. Mimi nachoona ni bora tukatishe mahusiano yetu, tuvunje upendo wetu, ili mradi uendelee na familia yako muwe na amani, maana mimi ndio chanzo cha kusababisha amani yenu kwa sababu ya penzi letu. Nakupenda, najua pia nawe unanipenda, ila hakuna marefu yasiokuwa na mwisho, wala hakuna mapana yasiokuwa na mwisho. Mimi nachoona ni bora tukatishe mahusiano yetu. Oh, baby. I see. Wow.
Hapana, usifikie huko, utaniumiza moyo wangu. Bado nakuhitaji. Kuwa na amani. Naenda nyumbani kuongea na mama sasa hivi, natumaini atanielewa.
Sawa, nakupenda.
Nakupenda zaidi.
Mama, naomba unisamehe, nisamehe kwa kila kitu kilichotokea. Yule kijana amenisaidia mambo mengi sana mama. Hata hii nafasi ya kwenda chuo yeye ndo alonitafutia. Naomba unielewe mamangu.
Sawa, nimekuelewa. Naomba uende ukamlete huyo kijana. Sawa?
Sawa mama.
Haya, wewe nenda ndani, ngoja niongee naye kwanza. Sawa? Haya, haraka. Wewe kijana, nimekuleta kwangu kwa wema, tena wema mkubwa mno. Umeniibia vitu vyangu vya thamani sana, pamoja na pesa. Tena umeshirikiana na mlinzi wangu, mkaniibia pesa na mkakimbia, ukahisi sitokukamata. Sasa hii kesi ni ya kwako na kufunga. Umejileta mwenyewe na kufunga wewe kijana, na kufunga. Nawapigia simu polisi, wanakuijia sasa hivi. Pigia simu polisi. Halo afande. E, njoo na defender nyumba namba 15 chini ya mti. Kuna kijana nimemkamata kaniibia vitu vyangu. Tena niko naye humu humu ndani.